Mada ni gani, ili nikianza kupeleka wajue napeleka mada gani.
Oh. Hawa wana ana roho, usijali, ana roho ndio maana anasahau ya kwamba kati ya Muhammad na Yesu nani wa kufuatwa?
Nilitaka ujikange na mafuta yako hivyo. Mwalimu wangu,
Safi
yaani hapa pazuri sana.
kabisa.
Nilitaka mambo yawe hivyo ili mwisho wa siku wasiseme oh, ilikuwa ikakuwa.
Naam.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu walikuwa wamekwepa sana sisi kujadili mambo ya msalaba, bahati yao, lakini hawakubahatika kwa sababu walipoleta hii mada ndio tunamaliza maneno leo. Kwanza walitangaza kwamba Yesu ni Mungu, wakatangaza Yesu ni mwana wa Mungu, wakatangaza Yesu ni dini. Leo hii wanauliza kati ya Muhammad na Yesu nani wa kufuatwa? Sijui, yani hata wenye wanawasikia huku wanaoshangaa nyinyi watu wa aina gani? Maana mmesema Yesu ni dini. Kama ni dini, basi Yesu si dini wala Muhammad si dini. Kwa hivyo hakuna mwenye anaweza patwa kama dini. Mwalimu wangu, kama sisi dini tunaifahamu ni gani? 3:19 Qur'an
3:19 Qur'ani nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
nasemaje? Aha. Ambapo kwamba Qur'ani nzima inajieleza. Ukitaka Uislamu katika Qur'ani imetajwa mara mingi. Katika Biblia neno Ukristo halipo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumaanisha kwanza tuna discuss na watu wenye hawana dini. Mwalimu wangu, kama ni swala la Yesu kuwa Mungu, mwalimu wangu, hawezi kuwa Mungu hata kwa bahati mbaya.
Naam.
Yesu si Mungu, Muhammad si Mungu. Mwalimu wangu, Quran 5:75.
Naam. 5:75 Qur'an.
Anzia 72.
Yes, mwalimu.
72.
5:72 nasema baada udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka, bila shaka, bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam.
Ndio. Yaani hao wote wanaosema Yesu ni Mungu kwanza wamekufuru. Endelea mbele.
Inaendelea kusema mwalimu, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Ndio. Ndio. Mwalimu wangu, Muhammad vile vile si Mungu.
Naam.
Quran 3:144.
3 3:144 mwalimu.
144. Kama ni swala la Mungu, Muhammad si Mungu, Yesu si Mungu.
Yes,
3:144.
3:144 Qur'ani nasema baada udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Nasemaje?
Nama 44.
Ndio.
Na hakuwa Muhammad, hakuwa Muhammad ila ni mtume tu.
Ndio. Ndio. Muhammad ni mtume tu.
Naam.
Yesu vile vile ni mtume. Rudi katika ile 5:75.
5 Qur'an 5:75 mwalimu inasema baada udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
75. Ndio. Inasemaje? Ndio.
Inasema mwalimu, Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu.
Inasemaje? Ndio. Ila ni mtume tu. Kwa hivyo kama ni swala la Mungu, Muhammad si Mungu afatwe kama Mungu, Yesu si Mungu afatwe kama Mungu. Kama ni swala la dini, Muhammad si dini, Yesu si dini, afatwe kama dini. Kama mwalimu wangu, bado kuna swala la kuwa yeye ni mwana.
Naam.
Vile vile si Muhammad si mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Sasa huyu Yesu nyinyi mkifikiria, mkieleza watu ni Mungu, tena ni mwana wa Mungu, tena yeye ni dini, alafu leo hii mnasimama hapa mnauliza watu kati ya Muhammad na Yesu wa kufuatwa ni nani? Unajua kidogo mnakuwa mmechanganyikiwa.
Na pia mwalimu alimaliza siku 3 kaburini
Ndio. Sasa sijui tumfuate kaburini.
kwa mjibu wao.
Mwalimu wangu,
Sijui wakati huo nani alikuwa anaabudiwa na Mungu hapo kaburini.
mwalimu wangu, mwalimu wangu, kama ni swala la kuokoa, manake labda hapo ndio penye wanafikiria watajibanza.
Naam.
Muhammad haokoi, Yesu haokoi. Quran 2:21.
2:21 Qur'ani nasema
Ndio.
baada udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
21.
2:21
Yaani nataka kumalizana na Qur'an sasa ndio niingie huku kwao.
Hii 2:21 2:21 inasema Qur'an.
21. Inasemaje?
Na wale katika ahli kitabi,
Yaani ahli kitabu mkisikia ni watu kama nyinyi.
Tuliwapa kitabu Taurati, Injili.
Ndio. Qur'an 2:21 mwalimu wangu. Sio hiyo Unayosoma sio.
2:21. Enyi watu, muabuduni Mola wenu aliyekuumba wao pamoja kabla na Aliyekuumbeni.
Ndio. Ndio. Aliyekuumbeni. Ndio. Nyinyi.
Wacha nifike mwalimu.
Na waliokuwa kabla yenu.
Wacha nifike mwalimu, nisiharibu maneno.
Fanya wangu.
Unajua kuna wenye wananakili maandiko hapa.
Dakika 20 chache, 20 chache.
Inasema mwalimu. Hii Qur'ani, enyi watu. Enyi watu.
Ndio.
Mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili
Ndio. Ndio. mpate
mpate kuokoka.
Kama ni kuokoka, anayeokoa ni Mwenyezi Mungu peke yake kwa kumwabudu na kumtegemea yeye. Mwalimu wangu.
Naam.
Hebu tuangalie kitabu chao sasa. Wahibrania 5:7.
5:7 Waebrania.
Ndio.
Kitabu
Wa kuokoa, kama ni swala la kuokoa tuangalie wa kuokoa ni nani. Maana Muhammad haokoi, Mungu haokoi.
Waebrania
Anaokoa ni Mungu peke yake.
Waebrania ngapi?
5:7, 5:7.
5:7. Yeye siku hizo za mwili.
Ndio.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Ndio.
Alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Yule awezaye nini?
kumwokoa Na kumtoa katika mauti.
Nini?
Maombi.
Ndio.
Na dua.
Ndio.
Pamoja na kulia sana.
Na kwa kuwa
na machozi. Akasikilizwa kwa kuwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Yaani anayeweza kuokoa. Yaani hata Yesu alipokuwa msalabani alimlilia yule anayeweza. Ndio sababu anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akijua hakuna mwingine wa kuokoa ila yeye peke yake.
Kwa mafundisho yao mwalimu.
Ndiyo mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo kama ni swala la kuokoa, anayeokoa ni nani?
Mungu.
Hakuna mwingine anayeweza kuokoa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Safi.
Ndio sababu Yesu mwenyewe anamlilia Mungu kwamba amsaidie, kwa kuwa anajua ndio mwenye anaweza kufanya nini?
Yes mwalimu.
Kama ni swala la mwana, bado tunarudi papo hapo Mathayo 4:1.
4:1 inasema. Inasema ukoo wa Yesu Kristo.
Mathayo 4:1, sio 1:1, 4:1.
Oh, 4:1.
Hiyo story ya kupelekwa outing na Ibilisi.
Okay, 4:1 mwalimu.
Tamu hiyo.
4:1 kwa haraka haraka.
Yaani walikuwa wanatembea hivi hivi.
Inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani.
Ndio.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Endelea mbele.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndio, hawa sijui kama wanafungaga 40.
Mwisho. Mwisho. Mungu akaona njaa. Jaribu akamjia akamwambia.
Mwalimu wangu. Samahani, acha kuleta jokes wakati mwingine.